Update kutoka nchini Kenya inayomhusu mbunge wa jimbo la Starehe nchini Kenya, Charles Jaguar amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za uchochezi. Jaguar ambaye pia ni mwanamuziki wa miondoko ya hip hop alifikishwa mahakamani leo Alhamisi ya Juni 27 baada ya kulala polisi kwa siku moja. Jana mbunge huyo alikamatwa na jeshi la polisi akiwa katika viwanja vya bunge alipokuwa akihudhuria vikao vya bunge la bajeti. Baadaye jioni, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai kupitia ukurasa wake wa Twitter iliandika Jaguar anazuiliwa kwa tuhuma za kutoa matamshi ya chuki, uchochezi na kuvuruga amani. Jumatatu iliyopita mbunge huyo alionekana katika video fupi ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii akizungumza na wafanyabiashara wa jijini humo na kueleza kuwa hawatokubali watu wa nje waje kufanya biashara nchini mwao. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia subscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.